Thank you, Kamucha Menza, for the report. Let's look at what the presidents have been up to. Now, President William Ruto has once again called on Kenyans to shun politics of tribalism and division, saying the country's transformation will only be realized through unity and development. Speaking in Busia County during the Western Kenya Development Tour, the head of state said the broad-based government he formed with the late former Prime Minister Raila Odinga is meant to unite all Kenyans. The president also launched and inspected several key projects in Busia, including affordable housing, new markets, and student hostels.
Kubadilisha Kenya.
President William Ruto took his message of unity and development to Busia County on the second day of his four-day tour of the Western region.
Njia ya kubadilisha Kenya sio kwa maneno, sio kwa ukabila, sio kwa chuki, ni kwa miradi na mipango ya maendeleo kama haya. This is how we are going to change Kenya.
President Ruto urged leaders and citizens alike to shun divisive politics and embrace unity under the broad-based government.
Ndio mliona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikubaliana na mimi, tuliketi chini tukasema tunataka kuunganisha taifa letu la Kenya, jamii zote kutoka kaunti zote, kutoka dini zote, tuwe wamoja, kwa sababu umoja ni nguvu.
The president said his administration's performance speaks for itself, citing major development strides made in just 2 years.
Hii ni kazi ya miaka 2 peke yake, si ndio? Hii ni miaka 2 peke yake. Mimi nataka niwaulize, kama safari ni hii, miaka 10 dunia hii itakuwa namna gani? Si itakuwa imebadilika?
In Busia County, he launched and inspected a series of projects, including affordable housing units, modern markets, and student hostels. He also laid a foundation stone for a 340-bed hostel at Bumbe National Polytechnic, inspected progress at Alupe University and Kamuinot Teachers Training College, and announced plans for a 900 million shillings Busia Stadium. Leaders accompanying him, among them Prime CS Musalia Mudavadi, Speaker Moses Wetangula, Cooperatives, Micro, Small and Medium Enterprises CS Wycliffe Oparanya, and Busia Governor Paul Otuoma pledged to continue working with the government.
Mtasimama imara na Mheshimiwa Ruto. Asante sana, sisi ni wa broad based.
Lake mpaka kule Turkana, tushikane, tulinde mpaka wetu na jirani, tuunge rais wetu mkono, tuweze kuleta amani katika nchi yetu na maendeleo ifikie kila mtu.
Rais ameona mbele, kuona ya kwamba nchi kuendelea mbele mpaka uanze na hatua moja, na hii ni hatua moja ya kuendelesha Kenya yetu kuwa nchi ambayo inaendelea mbele.
Doreen Arange for Easy Friday.